Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Tanzania yaongeza muda wa maombi ya viza kwa wageni waliokubaliwa kuingia nchini humo, lakini sasa hawawezi kusafiri kwa sababu ya ugonjwa wa corona. Baadaye, maambukizi ya virusi vya corona yamefikia wapi hapa barani Afrika na duniani kote? Tegea, tutakujuza. Kisha athari ya maambukizi ya corona kwa biashara ya usafirishaji wa bidhaa katika eneo la Afrika Mashariki. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Swadakta, hizi ni habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Peter Mwangangi. Sasa tuangazie maambukizi ya virusi vya corona yamefikia wapi hapa barani Afrika kupitia takwimu hizi za moja kwa moja kutoka kwa kituo cha kudhibiti magonjwa CDC. Barani Afrika sasa maambukizi yamepita 7,000 huku Afrika Kusini ikiongoza kwa visa 1462 na Algeria kufuata kwa visa 986 na Misri kwa visa 865. Na vile vile tukiangazia hapa chini Kenya tunaona ina visa 110 na Niger nayo ina visa 98. Vifo ni ngapi? Vifo ni 291 Afrika nzima na watu waliopona ni 659. Duniani kote sasa kuna zaidi ya maambukizi ya watu milioni 1. Kati yao zaidi ya watu 200,000 wamepona na zaidi ya watu 53,000 wamekufa kutokana na virusi hivyo. Mataifa mengi yamekuwa yakiweka juhudi tofauti ili kudhibiti ugonjwa huu ambao mwanzo ulitokea Uchina takriban miezi mitatu iliyopita. Tukisonga mbele, hapa Afrika Mashariki, shirika la kifedha duniani IMF limetoa ama limeidhinisha kima cha zaidi ya dola milioni 100 kwa taifa la Rwanda ili kuisaidia kukabiliana na athari za kiuchumi kutokana na virusi vya corona. Nchi hiyo ina visa ama maambukizi 84 ya corona. Tanzania nayo ina visa 20 za maambukizi ya corona, na nchini Kenya ambapo tumezungumzia visa 110 ambavyo vimeripotiwa, idara ya mahakama imewaachilia wafungwa takriban 5,000 katika juhudi za kupunguza msongamano katika rumande na jela. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora maoni yao kuhusu hatua zinazofaa kuchukuliwa na serikali zao ili kuimarisha idara ama hali katika wakati huu wa corona.
Janga la coronavirus ni changamoto kubwa sana kwa mifumo yetu ya huduma za afya. Hivyo ni muhimu kuweka njia stahiki za mawasiliano za kidigitali kuhusu haya maambukizi. Lakini pia ni muhimu kuhakikisha mazingira ya matabibu kufanya kazi yako salama na kuhakikisha pia fedha na rasilimali zote zinazopatikana ndani ya nchi na pia kwa misaada ya nje ya nchi zinatumika vizuri kabisa.
Hivyo basi serikali za Kiafrika zingeweza kuchukua tahadhari kubwa kwa kuwekeza fedha nyingi katika sekta za afya kwa ajili ya kuweza kuimarisha sekta ya afya kwa kuongeza nguvu kazi, pengine kuajiri madaktari, kununua vifaa tiba kwa ajili ya kuweza kudhibiti ugonjwa usienee sana. Asante.
Ili kwa mataifa ya Kiafrika yaweze kupiga jeki kampeni dhidi ya gonjwa la corona, mataifa yanahitaji kuajiri wafanyikazi wa afya wapya ili waje kuja kusaidia katika kampeni hii. Vile vile inapowezekana, mataifa yaweze kuita wafanyikazi wa afya waliostaafu ili waje pia na wao wachangie na tajriba yao na ujuzi wao katika kampeni hii.
Ili kufahamu hali ikoje nchini Uganda, nimezungumza na mwanahabari wa BBC mjini Kampala, Diajon.
Tunapoongelea saa hizi kuna watu 45 ambao wamethibitishwa kuwa na kirusi cha corona. Wengi wao serikali inasema walikuwa wametoka nje ya Uganda ambapo walipata kirusi hiki, lakini pia kuna watu ambao wamepatia kirusi hiki nchini Uganda, sana sana jamaa wa watu ambao walikuwa wametoka Dubai wakaingia nchini humu na hawakuangaliwa kama wako na kitu chochote cha corona.
Labda juhudi za kudhibiti ugonjwa huu zimefikia wapi? Tulisikia Rais Museveni akitangaza kwamba matumizi ya usafiri wa umma yatakatizwa kwa muda.
Tumefika saizi pale ambapo hata mwenye ako na gari yake hakubaliwi kuiendesha kwenda popote. Gari zote zimewekwa nyumbani isipokuwa zile ambazo zinatumiwa na mashirika ya habari, benki na pia madaktari, watu ambao wanasemekana kuwa kazi yao inahitajika sana kuendelea, lakini wengine wote hawakubaliwi kuendesha gari zao. Pia watu hawakubaliwi kuwa nje ya nyumba baada ya saa 1 usiku na kutoka nje ya nyumba kabla ya saa 12:30. Ofisi nyingi zimefungwa, biashara nyingi zimefungwa, isipokuwa biashara ambazo zinauza bidhaa ambazo zinatumiwa nyumbani kama chakula. Basically watu wengi hawafanyi kazi saa hizi, watu wako nyumbani, hawawezi wakatoka. Ukiwa unaenda kununua vitu unatembea miguu na unafaa kuwa umerudi by saa 1 usiku.
Na labda serikali imesema hii itaendelea hadi lini?
Walisema kuanzia jana itaendelea kwa muda wa siku 14. Baada ya siku hizo serikali itaangalia kuona vitu vile ambavyo maambukizi ameendelea na kuona kama wataongeza siku hizi, lakini kwa sasa ni siku 14.
Na labda kuhusiana na uchumi, umezungumzia biashara nyingi zimefungwa, hali iko vipi?
Benki Kuu ya Uganda inasema kwamba ni vigumu sana kujua vile hali iko, lakini tunachojua ni kwamba watu wengi biashara zao hazifanyi kazi, na pia wenye walikuwa wanaleta vitu kutoka nje hawavileti. Lakini pia tunajua kwamba kuna watu ambao wameweza kuendelea na biashara zao, kama sema sasa watu ambao wanatengeneza bidhaa tofauti hapa nchini Uganda wamepatiwa kazi na serikali kutengeneza kama vile tuseme masks za kutumia kwenye mahospitali. Watu ambao wanauza bidhaa vya kulima wameendelea kufanya kazi, lakini kwa ujumla watu wa biashara hawana pesa, hawafanyi kazi, na hii yote italeta shida kwa uchumi kwa siku zijazo.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale. Tanzania imeongeza kwa muda wa miezi 3 maombi ya viza kwa wageni watarajiwa ambao maombi yao yalikuwa yamekubaliwa lakini hawawezi kusafiri kwa sababu ya janga la virusi vya corona. Na kwa wageni ambao muda wao wa matumizi ya viza umekwisha, wameongezewa mwezi mmoja zaidi. Soko ya simu janja ya kanda ya Afrika Mashariki inakadiriwa kupungua kwa asilimia 12 katika robo ya kwanza ya mwaka huu na kushuka kwa asilimia 3 zaidi katika robo inayofuata kwa sababu ya janga la virusi vya corona ambalo limekatiza usafiri duniani. Hii ni kwa mujibu wa ripoti mpya ya shirika la International Data Corporation. Amri ya kutotoka nje kabisa imetangazwa katika kitongoji moja mjini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amri hii ilitangazwa na gavana wa mji huo Gentiny Ngobila, ambaye alisema kitongoji hicho kinachojulikana kama Gombe ndicho kitovu cha ugonjwa wa virusi vya corona kwa sababu kuna raia wengi wa kigeni wanaoishi humo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde athari ya maambukizi ya corona kwa biashara ya usafirishaji wa bidhaa. Tukisonga mbele, juhudi za kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona vimesababisha serikali nyingi kusitisha usafiri wa watu na bidhaa. Hii imeathiri pakubwa sekta ya uchukuzi. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 90 ya meli kuelekea hapa ama bandari za Afrika zitachelewa kuingia kwa takriban siku 40. Kenya imeshuhudia kushuka kwa asilimia 40 katika usafirishaji wa bidhaa. Sekta iliyoathirika zaidi ni usafirishaji wa bidhaa za kilimo ambazo zimepungua kwa asilimia 50. Sasa nilizungumza naye Kagure Wamonyo ambaye ni afisa mkuu wa mipango katika kampuni ya uchukuzi ya Kobo 360. Nilianza kwa kumuuliza jinsi biashara yao ilivyoathirika na virusi vya COVID-19.
Kontena ambazo zilikuwa zikitoka China hazijafika kwa sababu ya corona na impact za corona China. Kwa hivyo tumeona kwamba bidhaa ambazo tuna move zimeshuka sana. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba kumekuwa na demand kubwa sana ya chakula. Kwa hivyo wakati tunapo move chakula tunaona kwamba tunaitishwa trucks nyingi ama matrela nyingi kusongesha bidhaa ambazo ni agricultural ama ambazo zimetoka shamba. Delays ambazo tunaziona kwenye boda zimeongezeka ni kwa sababu Madereva lazima wapimwe na port authorities wanapovuka, tuseme kutoka Kenya kuingia Uganda, kutoka Tanzania kuingia Kenya.
Na kumekuwa na habari kuhusu madereva kusimamishwa kuingia Burundi. Sijui unaweza kusema nini kuhusiana na hilo?
Wakati kuna kesi ya kwanza, nchi zinatoa directives mpya. So kitu cha kwanza kinatendeka ni kwamba walio kwenye hizi boda wanajaribu kuzingatia ambayo wameelezwa kufanya. So hata kama trailer hazitaitikishwa kupita siku ya kwanza, siku ya pili zinaitikishwa, lakini muda ambao zinangoja kwenye boda unaendelea kuwa mrefu, na tunaelewa kwa sababu lazima waspray magari, lazima wapime madereva. So hakuna nchi ambayo inaweza ishi bila kuwa na bidhaa kutoka nchi nyingine, especially nchi kama Burundi ambayo ni landlocked, na inabidi ipate mizigo ama mizigo ipitie nchi nyingine za Afrika.
Kwa mtazamo wako katika wakati huu katika sekta ya uchukuzi, ni nani ambao wamefaidika zaidi na ni nani ambao wameumia zaidi?
Ambao wamesaidika walio katika sekta ya FMCG, bidhaa ambazo zinatumika nyumbani ndizo ambazo tunaona zinanunuliwa sana. Sekta ambayo haijaenda vizuri sana, naweza sema ni vitu ambavyo vinaonekana ni kama luxury ama investment. So ukiangalia kitu kama simiti, watu hawanunui simiti sana. Kwa hivyo tukiangalia data yetu tunaona vitu ambavyo ni long term investment na havina uhusiano na mambo ya pandemic, zimehadhirika sana.
Sasa kituo cha kudhibiti magonjwa nchini China kimekosoa raia wa Marekani na Ulaya kwa kutovaa barakoa ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Na sasa shirika la afya duniani WHO na wataalamu wa afya wanatathmini ikiwa wote tunapaswa kuvaa barakoa au la.
Ukipiga chafya inafika umbali gani? Na barakoa itasaidia kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona? Utafiti unaonyesha maambukizi yanaweza kufika mbali zaidi ya ilivyodhaniwa awali. Sasa washauri katika shirika la afya duniani wanachambua taarifa hizi kwa makini. Barakoa zimekuwa maarufu sana kote duniani, katika maduka eneo la California na hata kwa polisi wanaoshika doria nchini Ufaransa. Hadi kufikia sasa, shauri ni kuwa watu wasio wagonjwa hawazihitaji, isipokuwa kama unamhudumia mgonjwa wa virusi hivi. Huenda maelekezo yakabadilika. Baadhi ya maeneo nchini Ujerumani yanataka watu washurutishwe kuvaa barakoa wanapotoka nje. Ni hatua mwafaka, ila wataalamu wanasema kuwa barakoa hazimhakikishii mtu usalama thabiti. Nchini Austria, maduka makubwa yatalazimisha wateja wote kuvaa barakoa. Wataalamu wa afya wanasema lazima zivaliwe kwa njia sahihi, na fauka ya yote hayo, usafi lazima uzingatiwe, wakisisitiza kipaumbele cha kuwa na mikono iliyo safi kila wakati. Viwanda vya kutengeneza nguo mjini Rome sasa vinatengeneza barakoa kwa wingi, lakini wasiwasi ni kuwa iwapo kila mtu duniani atang'ang'ania barakoa, itakuwa vigumu kwa wahudumu wa afya kupata bidhaa hii muhimu.
Naitwa Peter Mwangangi na hadi wakati mwingine, Mungu akuweke.